Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya JiPe Media tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto hujavaa nguo ya ndani. Pengine kuna mazingira fulani ambayo umeona katika ndoto ya kwamba umepumzika hujavaa nguo ya ndani, ama pengine upo unafanya shughuli fulani hujavaa nguo ya ndani, yani tunasema uko mtupu kabisa katika mazingira yale ya njozi. Tuweze kufahamu ishara na maana yake. Huwa ni ishara ya kuficha siri, na maana katika mfumo wa maisha yako kuna vitu vingi tofauti tofauti ambavyo unavifahamu, pengine vinahusu ndugu na jamaa, ama pengine vinahusu aina fulani ya marafiki ambao upo nao, ama tunasema unaishi nao katika mfumo wa maisha. Kuna siri nyingi ambazo umewatunzia, lakini pia kuna vitu vingi ambavyo umevitunza, lakini pia na siri zako binafsi. Kubwa zaidi ni kwamba hakikisha kwamba basi siri ambazo inatakiwa uweze kuzitunza unazitunza, hasa zaidi zile ambazo zinazohusiana na mfumo wa maisha yako, mfano kama vile ndoto ambazo unatamani kuweza kuja kuzitimiza hapo baadaye, kwa sababu ukimpatia fursa adui akaweza kufahamu mlolongo ama jinsi ambavyo umepanga kuja kufanya hapo baadaye, ama maisha fulani kuweza kuyaboresha hapo baadaye, basi moja kwa moja unaweza ukatengenezewa vikwazo, kwa sababu adui huyu anakuwa ameshapata urahisi, lakini pia anafahamu nini ambacho unakwenda kukifanya. Kwa hiyo atajiandaa na silaha zote kuhakikisha kwamba anakukwamisha. Kwa hiyo inatakiwa kuwa makini katika hilo, lakini pia huambatana na ishara ya uoga mkubwa. Ina maana katika mfumo wa maisha yako kuna vitu ambavyo pengine vinajitokeza katika mfumo wa maisha. Umekuwa ukiwa na hofu kubwa sana, lakini pia umekuwa ni mtu ambaye una wasiwasi katika hali ya kuhakikisha hivyo vitu pengine ni vya kusimamia, pengine ni vya kufanya, ama pengine vinakuhitaji wewe uweze kuingia moja kwa moja, lakini moyo wako umekuwa hauna amani, ama tunasema una ule uoga mkubwa ambao unakufanya pengine usifanye hicho kitu kutokana labda na mazingira ya watu, ama kutokana labda na mazingira fulani ambayo yanakushawishi wewe usiweze kuingia. Kubwa ni kwamba hakikisha unajiamini vya kutosha ili usiweze kukwama katika kufanya vitu fulani ambavyo vinakuwa ni vya muhimu katika maisha yako, lakini pia hakikisha unajituma vya kutosha ili uweze kusimama katika njia ambayo inakuwa ni sahihi, lakini pia kusimama upande ambao unakuwa ni wa kwako zaidi, kwa sababu pasipo kufanya hivyo itakuwa ni ngumu pia kuweza kutimiza ndoto zako. Kwa hiyo inatakiwa uweze kujiamini, lakini pia muombe Mungu, mshirikishe Mungu, mtangulize Mungu katika mambo yako ili vitu vyako viweze kwenda sawa na sambamba kabisa katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia ambatana na ishara ya kuwa muhanga katika mambo ya hapo baadaye. Ina maana kuna jambo ambalo linaweza likatokea ama linaweza likawa ni tukio kubwa ambalo pengine likakulazimu wewe pia kuwepo, ama kwa bahati mbaya wewe ukawepo, ama inaweza ikawa ni ajali fulani na wewe ukawepo, ama kitu chochote ambacho kinaweza kikatokea chenye kuhusisha jambo ambalo la furaha ama la huzuni. Kwa hiyo inatakiwa kuweza pia kuwa makini katika hali ya utendaji, lakini pia katika hali ya kuhakikisha unatimiza ndoto zako kwa usahihi. Kwa hiyo kuwa makini, lakini pia chukua tahadhari kubwa, kwa sababu kuna vitu ambavyo pia vinaweza vikajitokeza, na hii ni kutokana pengine na uzembe ambao utakuwa umeuweka, ama kuna jambo fulani ambalo utakuwa umeliendekeza, kama vile tabia fulani fulani zikakufanya ukaweza kuingia kwenye mambo ambayo yanaweza yakakuhatarishia maisha yako. Ama kama ni mtu ambaye uko makini, basi ukaingia ama ukajihusisha ama ukahusika kwenye mambo ambayo yanakuwa ni mazuri zaidi na yenye kukupa faida ama kukujenga. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini katika mazingira yote haya mawili ili uweze kuangukia upande ambao unakuwa ni sahihi. Lakini kubwa zaidi ni kwamba mtangulize Mungu katika kila jambo, yeye ataweza kukupa nusura, lakini pia atakunusuru na mambo ambayo yanakuwa ni mabaya, lakini yale mema basi atakuendelea kukumiminia juu yako, lakini pia ataendelea kuhakikisha kwamba unapata urahisi wa kufikia mazuri hayo. Lakini pia ambatana na ishara ya kuongezeka kwa mahusiano ama tunasema ukaribu na watu ambao wanakuwa wamekuzunguka, jambo ambalo ni zuri sana na jambo ambalo linahitaji iweze kuwa hivyo katika maisha ya kila siku, kwa sababu hii itakutengenezea mazingira ya wewe kuweza kuwa na amani zaidi. Lakini pia licha ya hivyo, hata kama jambo litatokea, basi kupitia watu ambao wanakuwa wamekuzunguka unaweza ukapata dondoo ama ukaweza kujua zaidi. Lakini pia unapokuwa na marafiki ambao wanakuwa ni wakaribu, wanaweza wakakusaidia katika vitu tofauti tofauti. Inaweza ikawa kukuhamasisha, inaweza ikawa ni kukujenga katika kitu fulani ama kukupa elimu ya kitu fulani. Kwa hiyo inatakiwa pia uhakikishe huo uhusiano ambao umeongezeka ama tunasema huo ukaribu ambao unao pamoja na watu ambao wanakuzunguka, basi endelea kuuboresha, lakini pia endelea kusimama katika msimamo huo. Usitengeneze mazingira ambayo pengine yanaweza kaingiza chokochoko ama yakaleta vitu ambavyo vikawa vya tofauti na kuwafanya nyie mkagombana ama mkafarakana, jambo ambalo pia litafukuza neema ama litafukuza vitu vingi sana katika mfumo wa maisha yako, sababu pindi ambapo unakuwa na ukaribu mzuri ama tunasema unapoishi vizuri na watu, basi vitu vingi sana unaweza ukavipata, kuna vitu vingi sana unaweza ukafaidika navyo.
Hiyo inatakiwa uweze kuwa makini zaidi katika hali ya kuimarisha huo uhusiano, lakini pia kuhakikisha mnaendelea kuwa pamoja wakati wote katika hali ya kusaidiana katika shida na raha zote, muendelee kuwa pamoja. Lakini pia ambatana na ishara ya kuwepo kwa uaminifu miongoni mwa watu. Ina maana miongoni mwa watu ambao pengine unaishi nao ama uko nao karibu zaidi, ni kwamba kuna uaminifu mkubwa ambao upo. Inaweza ikawa ni kwa baina ya mtu na mtu, ama inaweza ikawa ni miongoni mwa watu ama kundi fulani ambalo wewe pengine upo nao sambamba ama pengine unajihusisha nao, basi uaminifu unaweza ukawa ni mkubwa sana kiasi ambacho kikafanya mambo yenu kuweza kwenda vizuri, lakini pia ni kitu ambacho ni kizuri zaidi na kinachotakiwa, kwa sababu pindi ambapo unakuwa mwaminifu, basi kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukaviongeza, kuna vitu vingi sana unaweza ukafanya katika hali ya kujiamini zaidi, kwa sababu uaminifu upo miongoni mwa watu ambao pengine unaishi nao. Lakini uaminifu ukiondoka, basi mazingira ya wewe kuweza kujiaminisha kwamba ufanye kitu fulani itakuwa ni ngumu, kwa sababu utaona ya kwamba kuna vitu ambavyo haviko sawa pindi ambapo uaminifu unakosekana. Kubwa zaidi ni kwamba endelea kumshirikisha Mungu katika mipango yako, lakini pia hakikisha unafanya mambo ambayo yanakuwa ni sahihi, lakini pia tenda wema, kwa sababu wema ni akiba yako ya kesho, ili Mungu azidi kukubariki, azidi kuiandalia na kuiangalia vizuri njia yako ya mafanikio na kutimiza ndoto zako za kila siku. Nikushukuru sana. Hii ni Jipe Media, binya subscribe button, share, like, comment, tuweze kukutana katika tafsiri nyingine. Bye bye.